Kwa jina naitwa CPA Cecilia Kavishe, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Songwe. Kwa serikali yetu ya awamu ya sita ndani ya miaka mitatu imefanya kazi kubwa sana ndani ya halmashauri yetu ya Songwe kwenye sekta tofauti. Ukiangalia kwenye eneo la kilimo, ukienda elimu pamoja na afya, lakini kazi imefanyika kubwa elimu na afya kwa wilaya yetu ya Songwe. Na mpaka sasa tuseme kwa miaka mitatu yote tumepokea zaidi ya bilioni 14 kwenye sekta zote. Ukiangalia tukianza na eneo la elimu, elimu tumeweza kufaidika kwa sehemu kubwa. Ukiangalia mfano tu kwa eneo la sekondari, kabla ya Mama Samia kuingia kwenye madaraka tulikuwa na shule 11. Sasa hizi tuna shule 16. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba tumefanya kazi kubwa sana na kazi bado inaendelea. Na SEQUIP ndio imefanya eneo kubwa sana, mradi wa SEQUIP ambako tumeweza kupata shule mbili za kisasa za sekondari. Sasa ukiangalia SEQUIP 1 imefanya vizuri, ambao nafikiri mmeweza kuiona shule ambayo imejengwa kwenye kata yetu ya Udinde, ambayo tulipokea milioni 470 na shule ile tumeshamaliza na wanafunzi wanasoma. Lakini pia ukija tumepokea milioni karibia 583 kwenye shule hiyo ya kata yetu ya hapa Bangala, ambako ni shule ya Abraham Sambila, ambako tunayo shule imemalizika, ipo mbioni kumalizika, lakini wanafunzi pia wameshaanza kusoma. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kazi gani tumefanyika kwenye eneo hilo la elimu sekondari. Lakini pia sekondari tumepokea fedha nyingi sana kwa mwaka wa fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa kwenye eneo letu la wilaya yetu ya Songwe zima, ambako tumepokea zaidi ya bilioni 1.6, na hapo ni kwamba tunaenda kujenga madarasa kwenye zile shule, hasa zile shule ambazo zina kidato cha sita, kwa hiyo cha tano na cha sita. Unaweza kuona kwamba serikali mkakati wake ule kwamba wanahitaji pia wanafunzi waende kusoma wengi kama wanavyosoma form 1 form 4, 5 na 6 pia waende kusoma. Kwa hiyo tumepokea fedha nyingi kwenye zile shule ambao ni shule hapa, bahati nzuri kwenye shule nani wilaya yetu tuna shule mbili za serikali ambazo zinapokea wanafunzi wa form 5 na 6, ambako ni shule yetu ya Maweni pamoja na Kanga. Unaweza kuona tu Maweni tumepokea zaidi ya madarasa 22. Unaweza kuona kwamba ni mwendelezo wa kupokea wanafunzi wengi. Kwa hiyo maandalizi tumeanza mapema, na kwa hiyo mwaka huu tunategemea kwamba tutapokea wanafunzi wengi sana wa form 5 kwa ajili ya kuendeleza kidato cha tano na cha sita. Lakini tukienda kwenye sekta pia ya elimu msingi, tumepokea fedha nyingi sana kwenye elimu msingi ambapo ni zaidi ya bilioni 3.5, ambako pia tumeweza kujenga shule mpya kabisa na mradi wetu wa Boost, ambako kwenye mradi wetu wa Boost tulipokea zaidi ya bilioni 1 na tumeweza kujenga shule mpya ya Kikuyuni ambayo nafikiri mmeiona na tumeimaliza, ni mikondo miwili, ambako ilikuwa na miundombinu mbalimbali, ilikuwa na madarasa 14, ina matundu ya vyoo 20, lakini pia ina madarasa mawili kwa ajili ya shule ya awali ambayo umeiona kabisa iko ndani ya fence. Hiyo ni mkakati ya awamu ya sita hii kwamba basi watoto wa awamu ya awali waweze kupata kuwa ndani ya fence na kuwa na michezo mbalimbali ndani ya ile fence. Lakini pia pale tumeweza kujenga pia jengo letu la utawala ambalo la kisasa sana, umeweza kuona kitu ambacho kwa hajazoea kwenye shule zetu za msingi, lakini awamu ya sita imethubutu na tumeweza kujenga shule za kisasa kama unavyoiona shule hiyo ya Kikuyuni. Lakini pia kwenye eneo la msingi tumepokea pia fedha nyingi sana kwenye maeneo ya ujenzi wa miundombinu ya vyoo. Kwenye vyoo tumepokea zaidi ya milioni 500 kwa sababu tuna fedha zile za swash, lakini tuna fedha za umaliziaji wa vyoo. Nafikiri mmeweza kwenda kuona kwenye maeneo mengi ambayo mmeenda kutembea, mmeweza kuona miundombinu ya vyoo ilivyoenda kuimarishwa, vitu ambavyo kwamba ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwenye hizi shule zetu za msingi, lakini kwa sasa kwa kweli tunaelekea pazuri. Hii ndio serikali ya awamu yetu ya sita. Lakini pia kwenye eneo la elimu ya shule ya msingi tumepokea zaidi ya milioni 200 kwa ajili ya umaliziaji wa nyumba za walimu pamoja na ujenzi wa nyumba za walimu. Kwa hiyo nafikiri mmetembelea zile kata, mfano kama shule ambayo tumeweza kujenga nyumba ya walimu ambayo imemalizika kabisa na walimu wameshahamia, ni eneo la Info Kenya ambako nafikiri mmeweza kwenda pale. Tukisema pia tunapoongelea elimu sekondari pamoja na elimu msingi, ni kwamba tunapokea pia fedha za elimu bure. Nafikiri mnafahamu kwamba sasa hivi elimu ni bure mpaka kidato cha sita. Sawa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ongezeko la wanafunzi wanaosajiliwa pia kwenye zile shule zinaongezeka kwa sababu mwalimu mzazi anakuwa attracted kuingiza mwanafunzi kwa sababu anajua kwamba elimu ni bure. Kwa hiyo ana sehemu tu kidogo ya kuweza kufanyia kazi. Lakini pia kwa kipekee kabisa tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumepokea pia fedha kwa ajili ya ujenzi wa bweni la watoto maalum.
ambapo linajengwa shule yetu ya Kanga, shule ya msingi. Ni kitu ambacho kwa kweli hakijawahi kutokea kwenye wilaya yetu ya Songwe, kupokea fedha kwa ajili ya ujenzi ya bweni kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo kwamba hata wale watoto wa mahitaji maalum nao mama amewaweka kama kipaumbele kwenye eneo hilo. Lakini funga kazi kabisa ni eneo la afya. Kwa kweli afya, kazi kubwa imefanyika. Ukienda kabisa kwenye hospitali yetu ya wilaya tumpokea zaidi ya bilioni 3.5 na tumeweza kujenga majengo na hospitali imefunguliwa na wananchi wanaifurahia, na tumepokea vifaa vya kisasa kabisa. Kwenye jengo letu la mionzi tumepokea vifaa vyote, jengo la maabara tumepokea vyote, EMD tumepokea vyote na jengo linafanya kazi. Ukienda jengo la mama na watoto tumepokea vifaa mpaka vya upasuaji na tumeshafanyia operation zaidi ya wa mama wajawazito 200. Ni kitu ambacho ni ndani ya miezi 5 ambapo tumeweza kufungua hospitali yetu ya wilaya. Kwa hiyo kazi kubwa imefanyika, lakini pia tumeweza pia pale ukiangalia umeme ukikatika, sisi tuna jenereta kubwa sana hospitali yetu ya wilaya ambayo inafanya kazi kwenye eneo zima. Lakini pia tumejenga nyumba ya 3 in 1 kwa eneo la watumishi pale hospitali, na nyumba imemalizika na watumishi wanakaa, ambao ni wale ambao wamepewa kipaumbele, ambao ni daktari pamoja na matron pamoja na mtu wa kupiga sindano za usingizi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba serikali imefanya kazi kwa kiasi gani. Pia kwenye hospitali yetu ya wilaya tumpokea mashine kabisa ya kisasa ya X-ray ambayo inafanya kazi na wananchi wanahudumiwa ndani ya wilaya yetu hii ya Songwe, ambao zamani walikuwa wanaenda Mbeya kwa ajili ya kupata huduma hiyo. Lakini pia tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kupokea magari ya idara yetu ya afya. Tumpokea gari la wagonjwa, tumpokea gari kwa ajili ya la kuratibu shughuli za afya, na pia lakini pia tumeweza pia kufua gari letu ambalo lilikuwa ni gari la miaka mingi ambalo sasa hivi tumelipeleka kwenye kanda ambayo iko mbali sana. Mmeweza kwenda kutembelea kata yetu za kata ya Ngwala, Udinde pamoja na Kapalala linahudumia pale. Lakini eneo la afya pia, kabla ya serikali yetu ya awamu ya sita kuingia, tulikuwa na kituo cha afya kimoja tu. Kwa sasa tuna vituo vya afya vitano. Hii ndio serikali ya awamu ya sita, na vituo hivyo vinaenda kufanya kazi kwa sababu tumepokea fedha nyingi sana, zaidi ya milioni 700 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa katika maeneo hayo. Lakini pia kabla ya serikali yetu kuingia awamu ya sita, tulikuwa tuna zahanati 26. Sasa hivi tuna zahanati 36 na zote zinafanya kazi. Yaani ukisikia kwamba kazi kubwa imefanyika ndani ya wilaya yetu ya Songwe ni eneo la afya pia. Kwa hiyo pia tumepokea watumishi wengi sana kwenye eneo letu la afya. Tumepokea watumishi zaidi ya 100 kwenye eneo la afya tu, na tunaendelea kuwapokea. Lakini pia serikali halmashauri yetu ya Songwe tunaendelea kuwashukuru waheshimiwa madiwani. Waheshimiwa madiwani wetu wa wilaya ya Songwe, ukiwapelekea wazo wanalipokea na wanafanyia kazi na wanaturuhusu tuendelee. Tumeingiza kwa wazo la kuweza kuajiri watumishi kwa mkataba kwa kuwalipa kwa mapato ya ndani ndani ya halmashauri ya Songwe kwenye eneo la afya, kwa sababu tunaendelea kupokea watumishi. Sasa hatuwezi kusubiri kuweza kusema kwamba tusubiri serikali tuletee watumishi, angali sisi tuna mapato ya ndani ambayo yanaweza kutumika kuwalipa watumishi hao kulingana na mwongozo wa Wizara ya Afya. Tumeweza kuajiri watumishi kwa hospitali yetu ya wilaya na wanaendelea na kazi, na ndio maana hospitali yetu ya wilaya inaendelea na kazi. Lakini tutakapopokea watumishi pia hautaweza kwenda kuendelea kuwatumia na wataendelea kupewa pia kipaumbele katika ajira za serikali yetu ya awamu ya sita. Lakini pia eneo la kilimo imefanya vizuri. Tumepata pembejeo sana kwenye wilaya yetu ya Songwe. Na pembejeo, kwa nini tunasema kwamba wilaya yetu ya Songwe kwamba pembejeo ni kwetu ni kipaumbele? Ni kwa sababu pia katika sekta ya kilimo tu wilaya yetu ya Songwe tumefanya vizuri sana. Ukiangalia mwaka jana eneo la ufuta tu tumeweza kuanza mfumo wetu wa stakabadhi ghalani, na mfumo ule wa stakabadhi ghalani umeweza kutuingizia halmashauri tu zaidi ya milioni 800, lakini fedha ambazo zimeenda kwa moja kwa moja kwenye mikono ya wakulima wetu ni zaidi ya bilioni 26. Na mfumo tunaendelea nao kwa mwaka huu. Naamini kwamba wakulima wetu baada ya kupata pembejeo, ambako pia mbegu tumeweza, ni kitu gani ambacho pia baada ya kupata zile milioni 800 tumerudisha kwa wakulima wetu, tumeweza kununua mbegu na tumezigawa bure, sio kwa fedha yoyote, tulizigawa bure kwa wale wakulima kupitia vyama vyao vya msingi. Na mwaka huu pia tutakachokusanya tutakirudisha pia kwa wakulima wetu. Kwa hiyo katika sekta ya kilimo pia tumeweza kufanya hivyo, lakini pia ni lazima tuseme serikali yetu ya awamu ya sita imefanya nini kwenye kilimo. Maafisa ugani wetu hawakuwa kabisa na pikipiki. Tumepata pikipiki kwa ajili ya maafisa ugani, na ndio maana kazi inaendelea kwa kasi kwenye eneo letu la kilimo. Lakini pia watendaji wetu wa kata hawakusaulika. Tumepata pia pikipiki za waratibu watendaji wa kata wameweza kupata pikipiki. Lakini pia ndio maana tunasema kwamba awamu ya sita imeangalia watumishi pia kwenye eneo hilo. Lakini pia tumepokea magari kwenye elimu msingi na elimu sekondari kwa ajili ya kuratibu masuala ya elimu.
Unaweza kuona kwamba ni maeneo yote kwa kweli serikali ya awamu ya sita imeweza kufanya kazi na kazi inaendelea kwa kasi sana. Lakini pia kwa halmashauri yetu ya Songwe tumeweza kupandisha mapato. Tulikuwa na tunakusanya bilioni 3.1, tukaenda bilioni 3.8, tumetoka bilioni 3.8, sasa tuna bilioni 4.2, na tumetoka bilioni 4.2 tunaingia bilioni 4.3. Hiyo ndio halmashauri yetu ya Songwe. Lakini kwa kipekee tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuletea fedha kwa wingi, Dr. Samia Suluhu Hassan, na sisi kama wana watumishi ambao tupo kwenye wilaya yetu ya Songwe ambao tuko kwa niaba ya wananchi hawa, tutaendelea kusimamia fedha zile zitumike kama zilivyoletwa na miradi iishe kwa wakati ili zitoe huduma kwa wananchi, na ndio lengo kubwa ambalo tunalo sisi waheshimiwa madiwani pamoja na sisi wataalamu kwamba lazima kazi iendelee. Lakini kwa kipekee kabisa niendelee kumshukuru Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Songwe anaendelea pia kutupush kwenye mambo mengi sana. Mfano pia aliweza kutusaidia kuleta fedha kwenye shule yetu hii hapa ya Maweni kwa ajili ya kujenga bwalo. Nafikiri umeona tumejenga bwalo ambalo la kisasa sana ambalo tulitoa kwa ajili ya kujenga la wanafunzi la kuweza kubeba wanafunzi 200, lakini kwa baraza letu la madiwani wakaweza kukaa wakasema tubadilishe, tujenge la ambalo litabeba wanafunzi 400, tutaongeza fedha yetu ya mapato ya ndani. Kazi kubwa sana tunaendelea kuifanya, lakini pia mapato yetu ya ndani tumeenda kuendelea kujenga stendi yetu ambayo ni ya kisasa kabisa, na stendi ile tunaijenga mapato ya ndani kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kukusanya mapato eneo lile. Lakini pia umeweza kuona kwenye eneo la mapato ya ndani tunaanza kujenga maghala. Tunahitaji kujenga maghala zaidi ya 6. Kwa mwaka huu wa fedha tumeanza na maghala mawili ambayo ni moja linajengwa Kanga na lingine linajengwa na Mkukwe, ambako kata ya Manda, ambapo lipo tayari limeshaanza na limeshafikia kwenye stage ya mwisho ambayo tunategemea kulitumia kwenye msimu wa sasa. Na tunaendelea kuishukuru serikali yetu ya awamu ya sita kwa kuleta maendeleo ndani ya wilaya yetu ya Songwe.